Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo tumepata neema ya kujifunza kitu ambacho kitatusaidia. Na leo tunataka tujifunze kwamba tunawezaje kushinda, tunawezaje kuushinda ulimwengu, tunawezaje kufanikiwa na kuzaa matunda, tunawezaje kutembea katika neema ya Kristo, kutembea katika ukuu wa Kristo, kutembea katika mamlaka ya Kristo na kuweza kutawaliwa na Ukristo au na Kristo ndani yetu ili tupate kufanikiwa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6, nasoma kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Mstari wa 3 anakuambia, nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyie hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 6 na wa mwisho, maandiko yanasema kwamba mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Kwa hiyo hapa tunajifunza kitu kwenye maisha. Kuna vitu vikuu viwili lazima uvijue, kwamba unaweza ukae nje ya Yesu au ndani ya Yesu. Kukaa nje ya Yesu ni kutegemea neema, unatenda dhambi, unaomba msamaha. Lakini kukaa ndani ya Yesu ni kuwa tayari kujitenga na yote ya dunia na kuanza kuishi maisha masafi matakatifu. Leo nataka nikwambie hakuna kitu kizuri kwenye maisha yako kama kuwa mtakatifu. Kuishi maisha matakatifu ina maana ni kuwa tayari kufunga milango yote ya giza na kufungulia nuru kwenye maisha yako. Watu leo wanateseka na magonjwa, wanalogwa, wanachanganyikiwa, wanateseka, wanaumizwa, familia zieleweki, maisha yao hayaeleweki. Ni kwa sababu gani? Wako nje ya Yesu hata kama wameokoka. Unaweza uokoke lakini usiishi ndani ya Yesu. Unaweza uombewe lakini usiishi ndani ya Yesu. Sasa magonjwa, mateso, dhambi zina athari kubwa kwa mtu ambaye amempokea Yesu lakini haishi ndani ya Yesu. Nikiwa na maana gani? Ukiona umeokoka lakini haujasubmit na kubadilisha matendo yako kuwa ya Yesu, ina maana bado una affliction ya mambo ya dunia. Sasa lazima kuna vitu tuvielewe kwenye maisha na safari ya kumtafuta Yesu ili tupate matokeo makubwa hapa duniani. Kitu kikubwa ambacho lazima tukijue kwamba tunapoishi ndani ya Yesu tuna uhuru 100% ya kutosumbuliwa. Lakini tunapoishi pia ndani ya Yesu, ina maana neema ya Yesu unaweza kuipata kirahisi. Lakini unapoishi na Yesu, ina maana kuna uwezekano mkubwa Yesu atawale roho yako, lakini asiwe kwenye nafsi yako. Sasa kuwa na wokovu katika Yesu, ina maana hiyo ni ishara tu ya kwamba umempokea Yesu, amekuwa ni Bwana wa maisha yako, kwamba unaweza ufanye lolote, uombe rehema kwa sababu ya neema ya Kristo, usamehewe dhambi na urudi kwenye mstari. Lakini ukiwa ndani ya Kristo, ina maana unaichukia dhambi. Ukiwa ndani ya Kristo, ina maana unaishi maisha masafi. Ukiwa ndani ya Kristo, unaamua kubadilishwa na utu wa kale kutupa na kuwa kiumbe kipya. Sasa kila mwanadamu ana vitu vitatu, ana roho, mwili na nafsi. Sasa roho kwa sababu ni wa Mungu, ina maana anahitaji umpokee ili roho yako itawaliwe na Yesu Kristo. Sasa wengi tunaweza tuwe kabisa na roho ambayo imetawaliwa na Yesu, lakini nafsi zetu, ina maana maamuzi yetu, akili zetu na hisia zetu, je, zimetekwa na Kristo au bado zimetekwa na fikra, hisia na mambo ya dunia? Kwa sababu unaweza umpokee Yesu lakini Yesu asikubadilishe. Yesu utajua amekubadilisha kama nafsi yako imebadilisha maisha yako. Nikiwa na maana gani? Akili yako ina sheria, ina taratibu na maisha ya Kikristo au ya Yesu mwenyewe. Hisia zako zimetawaliwa na Yesu, lakini na maamuzi yako yamejikita kwa Yesu.
Maana maandiko yanasema tukiweza kuziteka fikra zetu zikamtii Kristo ndipo utaokolewa. Sasa tukiteka fikra tunaweza kubadilisha mfumo wa miili yetu. Sasa wengi ambao hatujabadilika na kuishi kama Kristo, ina maana kuna possibility ya miili yetu bado kuwa na nguvu na kutawala nafsi zetu. Sasa mwili unapokuwa na sauti na nguvu, ina maana unakupeleka nafsi yako ianze kuwa na changamoto ya uhitaji, na hapo ndipo huwa tunaweza tuone kwamba mwili wako unaweza utawaliwe na tamaa hizi tatu: kiburi cha uzima, lakini pia unaweza utawaliwe kiburi au tamaa za mwili na tamaa za macho, kama inavyosema Wakorinto, kama inavyosema Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, 15 na 16 hadi 17. Kwa hiyo lazima tufikie hatua, kama tunataka kubadilika, kama tunataka kuwa kama Kristo, kama tunataka kuishi maisha ambayo hayana magonjwa, hayana kansa, hayana ukimwi, hayana malaria, hayana dhambi, lazima tulete maisha ya Kristo aliyoyaishi matakatifu, tuyaweke kwenye maisha yako. Sasa hakuna hali ambayo ni nzuri kupitiliza kama unapoishi maisha bila dhambi. Ukiwa unaishi maisha bila dhambi, ina maana wewe sio jumba la mapepo, lakini pia hauna milango yoyote ya kuweza kumkaribisha shetani, kukaribisha mapepo, au kuikaribisha dhambi itawale na ilete mauti kwenye maisha yako. Sasa leo amua kubadilika na kumpokea Kristo, na Kristo akubadilishe uishi kama Kristo. Usiishi tu kama mtu aliyempokea Yesu, bali kama mtu ambaye amebadilishwa na Yesu kwenye roho yako, kwenye nafsi yako na kwenye mwili wako. Na huo ndo ushindi pekee wa kuweza kumshinda adui, unapobadilishwa na Yesu na kuwa kama Yesu. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia hili kwa sababu litakusaidia kwenye safari yako ya kumiliki, kutawala, lakini pia kuharibu nguvu za giza zinazosumbua maisha yako. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.